Ndiyo.
Mheshimiwa Injinia Dr. Leonard Madaraka Chamuriho.
Ndiyo.
Mheshimiwa Balozi Liberata Rutageruka Mulamula.
Ndiyo.
Mheshimiwa Livingstone Joseph Lusinde.
Ndiyo.
Mheshimiwa Lucy John Sabu.
Ndiyo.
Mheshimiwa Lucy Thomas Mayenga.
Ndiyo.
Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina.
Ndiyo.
Mheshimiwa Maida Hamadi Abdallah.
Ndiyo.
Pata Bongo Movie kwa bei rahisi kabisa, bukubuku tu. Leo tumefungua mzigo bukubuku tu Bongo Movie kabisa.
Oya, oya. Oya, we vipi?
Bro, vipi tukuuzie bukubuku tu?
Unajifanya unijui ama?
Kumbe ni wewe mshikaji, vipi bro?
Safi.
Bwana tupo tunaganga ganga njaa tu.
Yaani unaganga njaa katika mali yangu alafu unajichekesha unaniambia unaganga njaa. Eh? Hivi unafahamu sheria namba 7 ya mwaka 1999 ni kosa kisheria kuzalisha kazi ya msanii bila kuwa na ruksa ya msanii mwenyewe? Unajua ni kosa kuitumia kazi ya msanii kuingiza kipato bila mkataba wake? Je, unajua ni kosa hata kuchukua kazi hii kuisambaza katika mitandao? Unajua hiyo?
Ndugu yangu, sasa hata kama ni kosa, tunatakiwa tufanye nini ili tusiendelee kutenda kosa la namna hii? Maana biashara ndio hivi tumeshafungua.
Yaani jamani, unachotakiwa kufanya ni kununua kazi za wasanii, na mie nikiwemo, katika yale maduka tuliyoidhinisha ambao wana mikataba ya wasanii.
Basi kama ndio hivyo, serikali kupitia COSOTA inabidi wawaelimishe wasanii na wananchi kwa ujumla, kwa sababu wasanii kama ndio hivyo mnaibiwa sana basi.
Ewe mwananchi, nunua kazi ya msanii yenye nembo ya TRA ili uweze kutuinua kiuchumi na pia tuweze kufanya kazi nzuri wasanii wenu.
Tangazo hili linaletwa kwenu na Ofisi ya Haki Miliki Tanzania, COSOTA, kwa ufadhili wa Umoja wa Ulaya.